Mdanganye jirani yako. Mtu muovu akistawi usisikitike. Sheria ya asili imekwamisha Ukristo Ulaya. Sasa hivi Ulaya watu hawasali, yamebaki majengo mazuri lakini watu hawasali. Miaka pengine 20 ijayo au 30 ijayo, usio kashangaa Ulaya inaitwa Islamic State. Wenyeji hawa walidanganywa na shetani, msiwe mnazaa uzazi wa mpango. Waarabu wanazaa wake wanne, kila mke mmoja na watoto 7. Na hao jamaa washenzi, maandiko yamesema mkazae mkaongezeke, wakafanya wanajua wanamjua Mungu. Na huku Burukenge mkaiga, mnaminya vizazi, mnaminya. Ndio maendeleo, kuzaa 7 ni dhambi. Zaeni Watanzania, wingi ni baraka. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyuya za Mungu wetu. Watastawi. Waliopandwa nyumbani kwa Bwana watastawi. Sio tu pembe itatukuka, sio kama mtende jangwani, sio kama mlinzi wa Lebanoni, wataenda mbali zaidi, watastawi kama mti uliopandwa nyumbani mwa Bwana. Yaani hakuna jambo zuri kama kuwa na mshikamano na Mungu Baba, mshikamano na Mungu Baba. Aliyesema usiseme uongo. Unahitaji kuwa tajiri, basi usiseme uongo. Mungu anamwambia Musa, Myahudi, Kumbukumbu 28, Myahudi unayetaka kuwa tajiri, basi usiseme uongo, usimdanganye jirani yako. Ndio maana hapo juu anasema mtu muovu akistawi usisikitike. Nabii wa uongo, una watu 15,000, una watu 20,000 wa uongo. Maandiko yanasema mzee wa upako ambao una watu watatu, usisikitike, maana anguko lake litakusa. Hatuombii kuanguka, ndio kanuni. Ndio kanuni ya Biblia, ndio kanuni, sheria hiyo ya asili. Sheria ya asili imekwamisha Ukristo Ulaya. Sasa hivi Ulaya watu hawasali, wanasali popo tuna bundi Ulaya. Makanisa ya Ulaya yote watu hawasali, my friend. Wanasali bundi tu na popo. Yamebaki majengo mazuri lakini watu hawasali. Mungu ameanza kuinua mataifa ya Kiislamu toka Syria, toka Iran. Miaka pengine 20 ijayo au 30 ijayo, usio kashangaa Ulaya inaitwa Islamic State. Usio kashangaa. Wamekwenda kule Waarabu toka Syria, toka Tunisia, wanajaa Ulaya. Alafu wenyeji hawa walidanganywa na shetani, msiwe mnazaa mwisho watoto wawili. Uzazi wa mpango. Waarabu wanazaa wake wanne, kila mke mmoja na watoto 7, wanaingia Ulaya. Yo yo yo. Wanaingia Ulaya. Na hao jamaa washenzi, maandiko yamesema mkazae mkaongezeke, wakafanya wanajua wanamjua Mungu kuliko Mungu. Mungu mkazae mkaongezeke. Mzazi wa majira. Two daughter, two son, two pass. Na huku Burukenge mkaiga, mnaminya vizazi, mnaminya. Ndio maendeleo, kuzaa 7 ni dhambi. Zaeni Watanzania, wingi ni baraka. Zaeni watu wa Mungu, wingi ni baraka. Wingi ni baraka. Leo Ulaya wanaingia Waarabu kule, wanazaa wanawake wanne, kila mke ana watoto 7, 4, 5. Baada ya miaka 100 Ulaya itakuwa ni Islamic State. Na mbaya makanisa yanavunjwa, uzuri wake niseme mbaya, yanavunjwa, wanajenga misikiti. Maana jamaa wasali hawa wanaoana makanisani, mume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, wamepumbavu sana hawa jamaa.